Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana mambo mbalimbali ambayo kwa sasa hivi yanaonekana kuzungumziwa sana kuhusiana na ile pati ambayo jana iliweza kufanyika pale Mlimani City ambayo inaitwa I Am Zuchu. Asante na shukuru, pati ambayo ilikuwa inamuhusu mwanadada Zuchu. Sasa kuna mionekano mbalimbali za mastaa tofauti tofauti ambao waliweza kujitokeza pale. Tumeona mwonekano wa Wema Sepetu, tumeona mwonekano wa Jux, yeye alifunga kamba kiunoni, kamba viatu ile.
Akatokea fresh tu yani.
Yametokea fresh kabisa. Unajua Jux ni jamaa fulani hivi ambaye ana mionekano tofauti tofauti, wanasema ni moja kati ya mtu ambaye ana appearance nzuri.
Ya, yani kiasi kwamba nguo yote akivaa lazima imkae.
Inamkaa.
Kwa hiyo Jux ni moja ya mastaa. Yani kibongobongo kwanza, hata nisha kumsikia Rayvanny anasema mi Tanzania hapa mtu ambaye anaweza akafanya kitu nikamwiga ni Jux, kwa sababu Jux akivaa kitu kinamkaa. Kwa hiyo Jux mara nyingi sana ndo huwa anamwiga yani. Rayvanny anasema ni yule ndo mtu ambaye kidogo anafanya kitu kinakuwa cha tofauti na wengine, lakini wengine wote huwa anaiga mle mle kwa watu wa WCB.
Kweli. Sasa jana bwana Jux aliweza kutokea hivyo, lakini sasa muonekano ambao umekuja kushangaza na kuchekesha watu ni kuhusiana na muonekano wa Juma Lokole. Juma Lokole yeye alitokea katika muonekano ambao kila mmoja alibaki anashangaa, na amekuja kuposti posti moja, posti mbili kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tumeona mpaka Diamond Platnumz amekuja kushadadia vya hatari. Unajua zile.
Akaja comment.
Ya, unajua jana tu baada ya kutokea kwanza watu wengi walijiuliza maswali bwana kuhusiana na huu muonekano wa Juma Lokole.
Wa Juma Lokole. Unajua Juma Lokole kwanza, yani kuonyesha kwamba hii kitu kwanza anafurahia. Ameweza kuposti chatting za DM. Kuna mtu alikuja kumDM akaandika kwamba I said Juma Lokole aliyekudesign huyo ni nani? Mbona mimi nimefurahia sana jinsi ulivyo, yani umekuwa muonekano mzuri sana.
Kweli.
Nani aliyekutengeneza? Kwa hiyo Juma Lokole anasema wanaojua fashion ndio wananisifia, lakini nyinyi ambao hamjui mnaweza kunitukana matusi vitu kama vile, lakini mimi nimeua kifupi.
Kweli. Sasa hapa hivi naona posti ya kwanza amekuja akaposti akasema kwamba asante JM International Correction. JM International Correction kinaitwa Kijunga Mpododo. Kinaitwa Kijunga Mpododo. Wanaruhusiwa wale wenye miguu ya pensi tu.
Wale sisi ambao tuna miguu kidogo.
Unaona? Wale wenzetu na sisi ambao tuna miguu za kama wanaita nini zile spoke.
Au mguu kama mua.
Spoke za baskeli. Mguu kama mua hautakiwi kabisa kuvaa kitu kama kile.
Haitakiwi kuvaa nguo kama ile. Kweli.
So huyu jamaa amekuja hapa akawataja wale waliomvalisha, wanaitwa JM International Correction, akisema asanteni sana.
International.
Na hiki kitu au haya mavazi yanaruhusiwa kwa wale wenye vipensi, wenye miguu ya pensi tu. Mama Dangote ndo mtu wa kwanza kucomment hapa na kusema kwamba ndio uliamua kwenda wewe na bosi wako, si ndio? Anasema mliamua kwenda wewe na bosi wako, si ndio? Kwa huyo JM sasa ambaye alienda kuwavisha.
JM.
Huyu Juma Lokole akaja akasema kwamba mama bwana, akaweka emoji fulani vya kucheka sana.
Akacheka fulani hivi.
Sasa Mama Dangote hapa kama tunavyofahamu kwamba hakwenda ya kutokea, na inavyoonekana ni kwamba Juma Lokole alienda na Diamond kule kwenye huyu JM International Correction, lakini kama tunavyofahamu kwamba Diamond alisema amevishwa na Hamisa Mobeto Stylish, unajua.
Ya kutokea. Kweli. Kwa JM. Diamond alisema na Hamisa Mobetto. Yeah.
Sasa Mama Dangote hapa anakuja na anamwambia kwamba Juma Lokole, wewe si ndio uliamua kwenda na bosi wako tu, si ndio? Mimi mkaamua kuniacha. Wolper Stylish hapa amekuja akamwambia kwamba mfuniko moto.
Moto. Maana amekubali vazi.
Amekubali vazi.
Yaani hivi ni suti au ni nini? Unajua sielewi. Ila suti lazima iwe na suruali yake au hata kipensi inaweza kuwa ni suti.
Hata kipensi.
Alafu kile sio kipensi, ile si ni nini ile? Kwa sababu imebana kabisa, imeishia kwenye ngozi.
Boxers sijui. Sasa mwanadada Wolper hapa au Jacqueline Wolper amekuja kusema kwamba mfuniko, akasema thank you baby.
Ameua.
Yeah, naona hapa huyu anaitwa Steve Nyerere, alikuja kumwambia kwamba ulipendeza sana ise. Juma Lokole akamwambia kwamba asante sana. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba mbona kama umevaa nguo za kike kaka? Inakuwaje hapo?
Hatuelewelewi.
Kwamba watu wanasema kwamba mbona kama umevaa nguo za kike?
Mbona kama za kike hivi?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sitaki unafiki. Anasema hujapendeza kabisa.
Hataki tena kusema
Anasema hataki unafiki, ila Juma Lokole hapo hajapendeza.
kumsifia kwamba amependeza. Okay.
Sasa akaja tena akaposti posti nyingine ambayo akaja akaandika kwamba umetisha mzee baba.
Yani akajisifia mwenyewe kwamba umetisha mzee baba.
Kwamba akajipigia makofi na akanyosha mikono kwamba ni hatari sana.
Ya, ni hatari sana.
Okay.
Diamond Platnumz ndo mtu wa kwanza akijitokeza na kusema kwamba mzee wa kukomesha.
Kwa hiyo watu wameelewa sana hizi, wameelewa, lakini mimi sijaelewa.
Watu wameelewa.
Wewe unaionaje hiyo nguo lakini? Ukiambiwa uvae unaweza ukatokea.
Mimi naona mimi hamna.
Hata milioni 2 hapo mwambie hapa tembea lami unaweza.
Mimi hamna.
Kwa maana yake ni nguo fulani za kwa sababu unajua bana, ukiangalia hata kwenye posti za huku chini huko kuna picha ka posti ya yuko kwenye boxer ndani kwake.
Nihitaji moyo kuvaa.
Alafu hata jana kipindi anasema ngoja nimalizie kufanya usafi, alikuwa kwenye boxer.
Alikuwa amebosa.
Kwenye boxer.
Yeye mwenyewe anasemaga kwamba akiwa nyumbani waga anapenda kurelax.
Sasa alikuwa kwenye boxer afu amepiga picha anasema ngoja nimalizie kufanya usafi niende Mlimani City. Kwa maana yake maisha yake ambayo shazoea yeye, yaani shagazoea kabisa yeye kukaa hivyo, kufanya kuvaa nguo kama ile, maana anaonekana tu fresh na anapia mbele ya watu zaidi ya watu 50,000. Ana fresh tu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Diamond sasa akaja akajibiwa baada ya kumwambia Juma Lokole kwamba mzee wa kukomesha. Mondi akaja akajibiwa kwa kuambiwa kwamba kidogo tu baba. Kwamba mimi nimekomesha kidogo tu baba. Unaona?
Amefurahia sana, amesifiwa kwamba ameua
Sasa huyu hapa anamwambia kwamba baba hiyo kwio. Namuita mtu mwanaume mwenzio baba.
baba.
Kuna mwingine anasema kwamba comment umejibu ya bosi wako tu au sio? Kuna anasema kwamba umefunga mwaka Zuchu ni noma ise. Kwamba Diamond Platnumz ye umefunga mwaka Zuchu ni noma, anampongeza Diamond.
Bado hajafunga mwaka. Mwaka si ndio kwanza upo katikati ya sasa hivi.
Eti
Kwa hiyo bado tusikilizie mwezi wa saba, wa 11 kule itakuwaje. Itakatokea event kubwa sana.
na wendo wenyewe wameshaona wakasema hii sidhani ya ambayo itakuja funike ya.
Hakuna show nyingine itakuja ifunike, itakuja iwe kama hiyo. Kweli.
Kuna anasema kwamba anamwambia Diamond nijibu basi na mimi nijisikie raha. Kuna anasema kwamba Diamond malizia nini? Toto tatu la watu.
Toto la watu.
Au malizia toto la watu. Kuna anasema kwamba baba hiyo kwio. Kuna anasema kwamba Diamond ulipendeza sana jamani. Kuna anasema kwamba Diamond Simba nilifurahi sana usiku wa jana, I am Zuchu. Kuna anasema kwamba dada wangu mambo, akampa hai Juma Lokole eti kwamba dada yangu mambo.
Juma Lokole anaimta dada sababu ya mavazi yake.
Juma Lokole akaja akamwambia kwamba naona hapa Juma Lokole alimjibu huyu jamaa huyu kwa kumwambia kwamba poa mpenzi wangu. Yaani, unajua Juma Lokole kuna watu ambao wanahisi kwamba labda yeye anashiriki yale mambo yale ya nyuma yale ya haramu unajua, lakini Yaga anakubaliana nao.
Yana mambo yale haram yale. Anakubali kwamba fresh unavyotafasiri poa.
Fresh yani fresh, yani unajua maisha lazima yaendelee.
Okay.
Kuna wanasema kwamba na ulipendeza mno.
Kweli.
Juma Lokole akaja akamwambia kwamba thank you my boss. Kuna wanasema kwamba naona umeshona suti ya pendo. Kuna wanasema kwamba hivi Mungu angalia hiki kizazi. Unaona kwamba Mungu angalia kizazi hiki, akaweka vimoja fulani vya kulia.
Kinapotea.
Kuna wanasema kwamba da we jamaa shangingi kweli, yani umependeza hatari, lakini umeua. Kuna wanasema kwamba mashallah. Kuna mwingine anasema kwamba we kiazi ulipendeza kinyama. Kuna mwingine anasema kwamba kweli ulipendeza msela wangu. Kuna anasema kwamba ila wewe ulifanyia sifa umependeza, lakini usipoalikwa siku ingine usishangae, maana unapendeza, watu wataogopa kukualika katika shughuli kwa sababu ya kupendeza kwako. Unajua yani kwamba
Kwa watu wanaona kama vile kaua sana. Alipania show.
alipania show. So anaambiwa, anapewa tahadhari kwamba asije akaona hajaalikwa kwenye shughuli nyingine kwa sababu watakuwa watu wanamuogopa sababu ya kupendeza kwake.
Lakini kwa event kama hizi waga wanawake wanachanganyikiwa. Wale mastaa ambao wanakuwa wamepata mwaliko. Ndio maana kuna baadhi wanaweza wasiende kwa sababu ya kukosekana, yani ya kukosa nguo ya kuvaa, kwamba utanionaje mimi, watanishushua. Utafute nguo gani hapa ya kuvaa ambayo itamachi itakuwa nzuri zaidi. Ndio maana wamechukua jana Wema kabla hajaondoka, kuna shabiki yake yule Wema Meme yule aliweza kumposa akamwambia, madam tunavaa nini? Akasema nguo zote zile tatu, zile rangi zote zilizosema tatu ninazo, lakini sasa nashinda nivae nguo ipi? Umeona, ambayo itakayo nikaa kati ya ile nyeupe, ile golden au ile black.
Unajua hata kipindi cha kwanza kabisa kipindi Zuchu ametangaza hii show, Wema Sepetu alisema kwamba da sijui nitavaa nini.
Alikuwa mtu wa kwanza kabisa yani.
Sijui nitavaa nini. Akasema kwamba natangaza ma designer wote wajitokeze jamani, ili waweze kuniambia nivaeje nipendeze.
Nivae nini?
Na ni kweli aliweza kuua.
Na of course kaua. Ya, alikapendeza. Juma Lokole ndo akaja kwa staili yake kabisa na muonekano wake asivi unazua gumzo mtandaoni, unaanza kumuongea huyu jamaa vipi, mwana tumuelewi.
Sana. Sana.
Unaona wale wanaume wanaitwa wanaume rijali. Wanaanza kumwandama jamaa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.